Yes, karibu mwanamichezo, ni mwendelezo wa NBC Premier League na leo mchezo mkubwa majira saa 10 kamili ni Young Africa dhidi ya Ihefu, mchezo ambao utafanyika katika uwanja wa Highland Estate Mbarali, Mbeya. Young Africa watakuwa wageni wa mchezo huo dhidi ya Ihefu ambao watakuwa wenyeji. Historia inaonyesha mara ya mwisho Ihefu kukutana Young Africa katika uwanja huo walikubali kichapo cha magoli 2-1 huku wakitamatisha unbeaten run yao. Leo ni siku nyingine, benchi zima la ufundi chini ya Miguel Gamondi linatua tena katika uwanja wa Highland Estate kuwakabili Ihefu kuhakikisha wanapata alama tatu ili kuweza kujiweka nafasi nzuri zaidi ya kuwania kutetea taji lao la ubingwa ambalo wametoa msimu uliopita. Na hiki ndio kikosi cha Young Africa ambacho leo kitashuka majira saa 10 kamili kama first 11 kuwakabili Ihefu wanambogo maji kuhakikisha wanaondoka na alama zote tatu kabla ya kurejea katika jiji la Dar es Salaam na kuelekea Geita kwenye mchezo wa NBC Premier League. Goalkeeper ni Djigui Diarra Mdaka Mishale ataanza katika ile milingoti mitatu, screen protector. Na mafurubeko wa pembeni yupo Yao Kouassi Attohoula. Leo anaanza Kibwana Shomari nafasi ya Joey Lomalisa Mutambala akimpumzisha kidogo. Mabeki wa kati yupo Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia ataanza na Dickson Job Mwamba haswa. Viungo yupo Dr. Khalid Aucho na Mudathir Yahya Abbas. Hao ndo watakuwa katika sehemu ya kiungo Young Africa, viungo haswa kabisa, huku mawinga wakipepea Skudu Mahelatus Makudubela na Jesu Dukapele Moloko. Hao ndo watakuwa wings, lakini striker namba 9 na namba 10 yupo Kennedy Musonda na Stephen Ki Aziz. Hiyo ndo first 11 ya Miguel Gamondi itakayoanza dhidi ya Ihefu Sport Club katika uwanja wa Highland Estate Mbarali, Mbeya. Je, kwa kikosi hiki Young Africa watafanikiwa kuondoka na alama zote tatu katika dimba la Highland Estate ikiwa wana historia mbaya ya kupoteza kwa magoli 2-1 msimu uliopita? Je, historia itajirudia ama mwiko unakwenda kuvunjwa leo?